Na vifo 924 vya kina mama wanaojifungua na 20,000 vya watoto wachanga vimeripotiwa nchini Kenya tangu mwezi Januari mwaka huu. Sababu kuu ya vifo vya kina mama wajawazito imetambuliwa kuwa kutokuwa na damu nyingi kupita kiasi, huku hali ya kukosa hewa ikichangia vifo vingi vya watoto wanaozaliwa. Baraza la magavana wakati huo huo limekosoa Wizara ya Afya na Halmashauri ya Afya ya Jamii kwa madai ya kuzuia huduma za kina mama wajawazito katika zahanati, likisema hali hiyo imesababisha kupungua kwa idadi ya kina mama wanaotafuta msaada wakati wa kujifungua.
Thank you very much, Your Excellency.
Uzinduzi wa mpango wa ufuatiliaji wa vifo vya kina mama na watoto wakati wa kujifungua ulidhihirisha takwimu za kutisha za vifo vinavyoweza kuzuiwa.
It's good to honor the more than 900 mothers who've passed on since the beginning of the year and more than 20,000 newborns who've died since the beginning of the year.
Kulingana na ripoti ya kitaifa ya uchunguzi wa vifo vya kina mama na watoto ya mwaka 2024, sababu kuu ya vifo ni kutokwa na damu nyingi kupita kiasi baada ya kujifungua kwa asilimia 37, shinikizo la damu kwa asilimia 22 na athari za maambukizi kwa asilimia 12.
Blood should be waiting for mothers in hospital. We should not start looking for blood when a mother has started bleeding. Maternity complications are very unpredictable. One minute a patient is taking porridge in labor, the next minute she has bled out and she needs an ICU bed. It's a nightmare. Sometimes we actually watch patients die. You're stuck with a patient for 4 hours, you can't get an ICU bed, and you lose her.
Kwa upande mwingine, sababu kuu ya vifo vya watoto ni kukosa hewa, kuzaliwa kabla ya wakati na maambukizi. Baraza la magavana sasa linatoa wito kwa Wizara ya Afya na Halmashauri ya Afya ya Jamii SHA kuruhusu zahanati kutoa huduma za kujifungua.
For us in Mandera, a dispensary is a very important facility for us. Now when you deny deliveries at the dispensaries and health centers, then we are not progressing. Actually, we are retrogressing. That's why the indicators are going down.
And one of the reasons why, when I engaged the SHA and the CS, is that officially dispensaries are not supposed to be inpatients. And therefore, to curb fraud, they decided the dispensary should not be recognized as a place where a mother came in, gave birth, and left after 3 days. You can fake any other disease, but I don't see anyone faking pregnancy. And therefore they have to change that because it is completely not working.
Nancy Okware, Darubini.